Msingi uwayo wote uliowekwa kando na Yesu, ukiweka msingi kwake Yesu, ya kazi yoyote haitikisiki. Hakuna msingi uwayo wote uliowekwa kando na Yesu, ukiweka msingi kwake Yesu, ya kazi yoyote haitikisiki. Tunaweka msingi, msingi wa Yesu, ndio maana hatutikisiki. Mwamba wa kale, Simba wa Yuda, msingi wa Baba hautikisiki.
For all have sinned and fallen short of his glory, being justified freely through his grace, through the redemption that is in Christ Jesus. For all have sinned and fallen short of his glory. For all have sinned and fallen short of his glory, being justified freely through his grace, through the redemption that is in Christ Jesus. For all have sinned and fallen short of his glory. When you were born, you were born a sinner. As you grew up, you grew up a sinner. But Jesus, my Lord, paid for all your sins. But Jesus, my Lord, paid for all your sins. And oh, when you were born, you were born a sinner. As you grew up, you grew up a sinner. But Jesus, my Lord, paid for all your sins. But Jesus, my Lord, paid for all your sins and all.
This is Joint Outreach Evangelistic Ministry International.
Hii ni huduma ya Joe ya kimataifa.
This is and a CDC, that is Christian Discipleship Center, Busia.
Hii ni Christian Disciples Center Busia.
So let nothing distract you.
Kwa hivyo chochote kisikusumbue.
The Lord is just about to bless us in a while.
Bwana yu tayari kutubariki kwa muda tu.
And for the members of CDC,
Na kwa wale wanaoshiriki katika kanisa hili, ninawakaribisha mara tena.
I welcome you once again. And join together with me to bring the man of God, Bishop George Odhiambo, to bring the oracles of the Lord.
Muungane pamoja nami kumleta mtu wa Mungu, Askofu George Odhiambo, kuleta mausia ya Mungu.
Appreciate the Lord again. Give praise, give praise. Amen.
Amina.
My message is about keeping the testimony of God.
Ujumbe wangu ninahusu kutunza ushuhuda wa Mungu.
Keeping the testimony of God.
Kutunza ama kuhifadhi ushuhuda wa Mungu.
Now turn with me in the book of 1 John.
Enda nami katika kitabu cha Yohana wa kwanza,
1 John
waraka wa kwanza wa Yohana
chapter number 5.
sura ile ya 5.
1 John 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana
We are reading from verse 9 and verse number 10.
sura ya 5, tunasoma mstari wa 9 na ule wa 10.
And it reads from my King James Version. I believe the Church Bible is also the same translation.
Inasoma katika nakala yangu ya Mfalme Yakobo, naamini Biblia ya kanisa pia ni hivyo.
In King James it says, if we receive the witness of men, the witness of God is greater. For this is the witness of God which he hath testified of his Son. Verse 10. He that believeth on the Son of God hath the witness in himself. He that believeth not God hath made him a liar, because he believeth not at the record that God gave of his Son. Verse 11. And this is the record that God has given to us, eternal life, and this life is in his Son. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. In New English Translation, verse number 9. If we accept the testimony of men, this is New English Translation, the testimony of God is greater, because this is the testimony of God that he has testified concerning his Son.
Hiyo ni nakala ya Kiingereza.
Verse 10, and the one who believes in the Son of God has the testimony in himself. The one who does not believe God hath made him a liar, because he has not believed in the testimony that God has testified concerning his Son. Verse number 11. And this is the testimony God has given us, eternal life. And this life is in his Son, Jesus Christ. And verse number 12, the New English Translation is saying, the one who has the Son has eternal life. The one who does not have the Son of God does not have eternal life. I just want to share with us about
Napenda nishiriki nasi kuhusu
keeping the testimony of God.
kutunza ushuhuda wa Mungu.
And you can only keep what you have been given and what you have received.
Na unaweza kutunza tu ama kuhifadhi kile ambacho umepewa na wewe ukakipokea.
Now John is writing and saying this.
Sasa Yohana anaandika na kusema hivi:
If we receive the testimony of men, then the testimony of God is greater.
tukipokea ushuhuda wa wanadamu, basi ushuhuda wa Mungu ni mkuu.
And that's why we are talking about the greater testimony.
Na ndio sababu tunazungumzia ushuhuda ulio mkuu,
The testimony which is above man's testimony.
ushuhuda unaopita ushuhuda wa wanadamu.
We know that the testimony of man gives God the glory.
Najua kwamba ushuhuda wa wanadamu unampa Mungu utukufu.
The time we are talking about our testimony,
Wakati tunazungumzia ushuhuda wa kwetu,
our encounter
kule kukutana kwetu
and interactions with God,
na kule kukabiliana na Mungu,
what God has done in our lives,
yale Mungu ametenda maishani mwetu,
it gives God the glory.
hiyo inampa Mungu utukufu.
And not only giving God the glory,
Ila si kumpa Mungu tu utukufu,
it is making us to overcome the world.
inatufanya kuushinda ulimwengu.
The Bible says in the book of Revelation
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo
that they overcame the world by the blood of the Lamb and by the words of their testimony.
kwamba waliushinda ulimwengu kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao.
And that one is the testimony of man.
Na hiyo ndiyo ushuhuda wa wanadamu.
If the Testimony of a man can make him to overcome the world.
Kama ushuhuda wa mwanadamu unaweza kumfanya aweze kushinda ulimwengu,
And we accept the testimony of a man.
na tunakubali ushuhuda wa mwanadamu,
And our testimony can work for us as men,
na ushuhuda wetu unaweza kutufanyia kazi kama wanadamu,
making us to overcome the world.
ukitufanya kuushinda ulimwengu,
The testimony of God is greater.
basi ushuhuda wake Mungu ni mkuu.
The Bible is talking about the testimony of God.
Biblia inazungumzia ushuhuda wa Mungu.
And what is this testimony of God?
Na huu ushuhuda wa Mungu ni nini?
The Bible says that God has testified about his Son.
Biblia inasema kwamba Mungu ameshuhudia kuhusu mwanawe.
And this is about eternal life.
Na hii inahusu uzima wa milele.
It is sad in our days
Ni jambo la kuhuzunisha nyakati zetu
that you can rarely hear the gospel of the kingdom.
kwamba kwa nadra sana utasikia injili ya ufalme.
You can hardly hear people talking about the inheritance of the kingdom of heaven.
Watu kuzungumzia urithi wa ufalme wa Mungu imekuwa ni adimu.
It is very sad in our days
Ni jambo la kuhuzunisha nyakati zetu
that we are hardly preparing people to inherit the kingdom of heaven.
kwamba kwa uchache sana tunaandaa watu kurithi ufalme wa mbinguni.
It is good we are preaching about miracles. That is very powerful.
Ni vyema na ni vizuri kuhubiri kuhusu miujiza, hiyo ni ya nguvu.
But the Bible says miracles will cease, tongues will cease, but the word of God will endure forever.
Lakini Biblia inasema kwamba miujiza itapita, ndimi zitapita.
Miracles has got an end.
Miujiza zina mwisho wake.
And that is why when men are giving testimonies, they can only talk about the miracle working God.
Ndio sababu wanadamu wanapotoa ushuhuda wanaweza tu kuzungumza kuhusu Mungu anayetenda miujiza.
Sometimes when people come to church,
Wakati mwingine watu wajapo kanisani,
they don't come to church to prepare themselves to inherit the kingdom of heaven.
hawaji kanisani kujiandaa kurithi ufalme wa mbinguni.
People are not conscious about inheriting the kingdom of heaven.
Watu hawawazii kuhusu kurithi ufalme wa mbinguni.
The sick come to church in order to be healed and testify about healing.
Wagonjwa wanakuja kanisani wapate uponyaji na washuhudie kuhusu uponyaji.
Leaving us with no option but preaching healing.
Inatuacha bila jambo lingine lolote ila kuhubiri uponyaji,
Because that is what they have come for.
maana hiyo ndiyo wamekuja kupata.
The testimony of God is greater than the testimony of man.
Ushuhuda wa Mungu ni mkuu kuliko ushuhuda wa wanadamu.
The testimony of God is not in miracles. The testimony of God is not in prosperity. The testimony of God is in His Son.
Ushuhuda wa Mungu haumo katika miujiza. Ushuhuda wa Mungu haumo katika ufanisi. Ushuhuda wa Mungu unahusu mwanawe
That God has given us eternal life in Christ Jesus.
ambaye Mungu ametupatia uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Brothers, it is better even for me to remain sick, but be sure of the kingdom of heaven.
Ndugu, ni ya baraka hata kwangu nikuwe nibaki mgonjwa, lakini nirithi ufalme wa mbinguni.
Somebody's not getting what I'm saying.
Mtu haelewi kitu nasema.
It is better for me not to have a shilling in my pocket, but to be sure that I'm going to inherit the kingdom of heaven.
Heri kwangu nikose hata shilingi kwenye mfuko wangu, lakini niwe na uhakikisho kwamba nitarithi ufalme wa mbinguni.
It is better for me not to have a big house. I'm not saying it is bad. But when I am sure that when I die today, I'm going to inherit the kingdom of God. When I am sure today that when I'm dying, I'm going to meet Jesus face to face, I'm more than happy.
Ni heri kwangu mimi hata nikose nyumba kubwa, wala sisemi ni vibaya kukosa nyumba kubwa, lakini nasema hivi kwamba leo hii nikiwa na uhakikisho kwamba ninakwenda kukutana na Yesu uso kwa uso, ana kwa ana, ni heri.
Every child of God, having the testimony of God, must live to defend that testimony.
Kila mtoto wa Mungu aliye na ushuhuda wa Mungu lazima aishi kuutetea huo ushuhuda, iwe hapa Busia, kule Kisumu, kule Nairobi,
Whether in Busia, in Kisumu, in Nairobi, because the testimony of God is greater.
maana ushuhuda wa Mungu ni mkuu.
You must live to defend the testimony of God.
Lazima uishi kuutetea, lazima uishi kusimama na ushuhuda wa Mungu,
You must live to stand with the testimony of God. Because the testimony of God is greater than the testimony of men.
maana ushuhuda wa Mungu ni mkuu kuliko ushuhuda wa wanadamu.
Somebody give me an amen.
Mtu nipatie amina.
Are you there, church?
Kwa pale kanisa, haleluya.
Hallelujah means praise the Lord.
Haleluya inamaanisha Bwana asifiwe.
Somebody say amen.
Sema amina.
Let me tell you, when we live to defend our testimony,
Naomba nikwambie, tukiishi kutetea shuhuda zetu
it will not go well with our friends.
haitakuwa sawa sawa na marafiki zetu.
When we are living to defend the testimony,
Tukiishi kutetea ushuhuda wetu,
you will lose your friend.
utawapoteza marafiki,
You will lose your relatives.
utapoteza jamaa zako,
You will lose your clanmates.
utapoteza watu wa ukoo wenu,
You even lose your identity in your tribe.
hata utapoteza kitambulisho chako kwa kabila lako.
When you are living to defend your faith,
Wakati unaishi kutetea imani yako,
you can even lose your identity.
hata unaweza poteza kitambulisho chako.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be labeled some names.
Utaitwa majina mengine.
Now let us see the examples of some people who came before us and who maintained and defended their testimonies.
Hebu tuone mifano ya watu waliotutangulia wakaishi kutetea shuhuda zao.
Now we want to get into the book of Daniel chapter 3, verse 1 to 10. We cannot read the whole story.
Nataka tuingie katika Danieli sura ya 3 1 hadi 10, wala hatutasoma habari yote hiyo.
But the story of Shadrach, Meshach, and Abednego
Lakini habari inayohusu Shadraki, Meshaki na Abednego
is one of the best stories in the Bible.
ni mojawapo ya hadithi nzuri sana katika Biblia.
Children learn about it in Sunday school.
Watoto wanajifunza habari hizi katika Sunday school,
And preachers like me preach about it and references it's made often.
na wahubiri kama mimi tunahubiri habari hizi na tunarejelea mara kwa mara hii habari.
Now, this story is so special
Hadithi hii ni muhimu sana.
to us because it teaches that taking a stand for God always pays off in the end.
Ni muhimu sana kwetu, maana inatufunza kwamba kuchukua msimamo kwa ajili ya Mungu siku zote inalipa pale mwishoni.
Now, I would like us to take a new look
Ningependa tukuwe na mtazamo mpya
at this old story today.
kwa habari hii ya kitambo siku ya leo.
Every time we make reference of this story,
Kila mara tunaporejelea habari hii,
we quote about Daniel,
tunanakili habari za Danieli,
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraki, Meshaki na Abednego.
But let me tell you why these names are appearing in the Bible today.
Naomba nikwambie hivi, kwa nini haya majina yanatukia katika Biblia leo?
No, it was not only Shadrach, Meshach, and Abednego who were Hebrews who were chosen to go back to Babylon to serve King Nebuchadnezzar.
Haikuwa tu Shadrach, Meshaki na Abednego, vijana wa Kiyunani ambao walichaguliwa kurudi kule kutumikia mfalme Nebukadneza Babyloni.
Now the Hebrews, or the house of Jacob, the children of Israel,
Waibrania wote wa nyumba ya Yakobo, wa nyumba ya Israeli
were in Babylon before.
walikuwa kule Babiloni kabla,
Even during the time of Prophet Ezekiel.
hata wakati wa nabii Ezekieli
They were ushered into exile during the prophet Jeremiah.
wakapelekwa katika utumwa wakati wa nabii Yeremia,
And they served the king of Babylon.
wakatumikia mfalme wa Babeli.
Now after their release,
Na baada ya kuachiliwa kwao,
they were choosing some men.
wakawa wanachagua vijana,
And these were energetic young men.
na wale waliochaguliwa walikuwa vijana wenye nguvu, wenye umbo.
Some of which were Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Baadhi yao wakawa ni Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli.
They were chosen.
Wakachaguliwa
to go back to Babylon to serve King Nebuchadnezzar.
warudi kule Babeli kutumikia mfalme Nebukadneza, kwa sababu Nebukadneza
Because Nebuchadnezzar wanted energetic young men, strong young men, young men full of health.
alitaka vijana wenye nguvu, vijana hodari, vijana wenye umbo mzuri, walio na afya mzuri.
It is like forces recruitment we always have in this country.
Ni kama ile usajili ya wanajeshi ambao huwa tunakuwa nao katika nchi ya Kenya.
Now, when they are recruiting people to serve in the army, police, they don't just pick on anybody. They pick on people who have what it takes to serve as soldiers.
Wanaposajili vijana kufanya kazi katika vitengo vyote vya askari hapa Kenya, hawachukui tu mtu yoyote, wanachukua vijana walio na kile kinachohitajika kutumika.
Shadrach, Meshach, and Abednego were young boys.
Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa wavulana wadogo.
When they, along with Daniel and other Hebrews, were captured by Babylonian invaders and taken back to Babylon to serve King Nebuchadnezzar.
Walipochukuliwa pamoja na Danieli na vijana wengine kwenda katika nchi ya Babeli kutumika kama mateka kwa mfalme wa
Now, when these boys arrived in Babylon,
vijana hawa walipowasili Babeli,
the Babylonians tried their best to assimilate the Hebrew in the Babylonian culture,
wale wa Babeli wakajaribu jinsi wawezavyo kujaribu kuwabadilisha wajue tabia zao, kubadilisha utamaduni wao
to change their culture and to make them adopt Babylonian culture.
na kuwafanya wakubaliane na kushika utamaduni wa Kibabeli.
When these boys arrived in Babylon,
Hawa vijana walipofika Babeli
they possessed Hebrew names.
walikuwa na majina ya Kiebrania.
Their names were Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah.
Majina yao yalikuwa Danieli, Hanania, Mishael na Azaria.
Now, their Hebrew names had religious significance,
Majina yao ya Kiebrania yalikuwa na maana ya kidini,
since each name spoke about God of Israel.
kwa sababu kila jina lilizungumzia Mungu wa Israeli.
Now, for instance, Daniel's name means God is my judge.
Kwa mfano, jina la Danieli linamaanisha Mungu ndiye hakimu wangu.
That is what Daniel means.
Hiyo ndio maana ya Danieli,
God is my judge.
Mungu ndiye hakimu wangu.
It means my stand will be judged by God.
Ina maana msimamo wangu utaamuliwa na Mungu, mtembeo wangu utahukumiwa na Mungu,
My work will be judged by God. My movements will be judged by God.
mtembeo wangu utahukumiwa na Mungu.
The name Daniel means God is my judge.
Jina Danieli linamaanisha kwamba Mungu ndiye hakimu wangu.
Let me tell you, you better be a Daniel
Naomba nikwambie hivi, heri uwe Danieli
who can stand to be judged by God.
anayeweza kusimama kuhukumiwa naye Mungu mwenyewe.
Now, when you become a Daniel, wherever you are, you will know that God is there.
Unapofanyika kuwa Danieli, popote ulipo utajua kwamba Mungu yupo,
Because God is omnipotent.
maana Mungu anapatikana kila mahali kwa kila wakati.
So when they were in Babylon, God was in Babylon.
Hivyo walipokuwa Babeli, Mungu alikuwa Babeli,
And Daniel maintained, God remains my judge.
na Danieli akadumisha Mungu anabaki kuwa hakimu wangu.
Whatever I will do in Babylon
Lolote nitakalotenda hapa Babeli
will be judged by God.
litahukumiwa na Mungu.
Any step I will take in Babylon
Hatua yoyote nitakayochukua Babeli
will be judged by God.
itahukumiwa na Mungu.
Daniel means God is my judge.
Danieli inamaanisha Mungu ni hakimu wangu.
And because it was irritating Babylonians,
Na kwa sababu ilikuwa jambo la kuwakasirisha Wababeli,
Babylonians didn't want to identify with the God of Hebrews.
Wababeli hawakutaka kujitambulisha na Mungu wa Ibrania,
They changed his name
wakabadilisha jina lake aitwe Belshaza, inayomaanisha
to Belshazzar, which means Bel is my judge.
Bel ndiye hakimu wangu.
Bel is the name of one of the gods in Babylon.
Bel ni jina la mojawapo wa miungu wa kule Babeli.
They didn't want to hear anything about God of Israel.
Hawakutaka kusikia chochote kuhusu Mungu wa Israeli.
Let me tell you, your friends will accept you as a friend.
Hebu nikwambie, marafiki zako watakukubali kama rafiki,
But they will have nothing to do with your God.
ila hawatakuwa na chochote kuhusiana na Mungu wako.
And when you make a stand to defend your testimony, you will irritate your friends.
Na ukifanya msimamo na hatua ya kutetea ushuhuda wako, utawakasirisha marafiki.
It will not go well with your friends.
Haitaenda vizuri na marafiki zako.
The time you make a stand to defend your faith, to stand by your faith,
Wakati unafanya msimamo wa kutetea imani yako, kusimama na imani yako,
your parents and even your family's relatives will not want to identify themselves with your God.
wazazi wako na hata jamaa zako hawatataka kujitambulisha na Mungu wako.
But Daniel maintained his stand.
Lakini Danieli alidumisha msimamo wake.
Even though they changed his name, but inside him, he maintained the stand.
Ingawaje walibadili jina lake, lakini ndani yake aliimarisha msimamo wake.
He said, I will not do anything against the God of Israel.
Akasema, sitafanya lolote dhidi ya Mungu wa Israeli.
I will stand by the laws of the God of Israel.
Nitasimama na sheria za Mungu wa Israeli.
And that's why when they went there,
Ndio sababu walipoenda kule,
the king wanted to feed them well,
mfalme alitaka kuwalisha vizuri, awape chakula kizuri,
give them good food, that they become strong young men.
kwamba wawe vijana hodari wenye nguvu.
And the meat from the king was brought.
Na nyama toka kwa mfalme ikaletwa.
Meat is delicious.
Nyama ni nzuri sana.
I'll tell you, when you even feel the smell of the roasted meat, it is very appetizing.
Nakwambia hata unaposikia harufu ya nyama ile iliyochomwa ina ladha, ni nzuri.
When somebody brings nyama choma and somebody brings kunde, which one will you choose?
Mtu akileta nyama choma na mwingine alete kunde, gani utachagua?
I believe somebody will say, today it is nyama choma.
Naamini mtu atasema kwamba leo ni nyama choma.
I believe somebody will say, it is a time to enjoy, to jivinjari, huh?
Naamini mtu atasema ni wakati wa kufurahia.
To be fed well.
Kulishwa vizuri.
The Bible records that Daniel purposed in his heart
Biblia ina nakili kwamba Danieli alikusudia moyoni mwake
not to defile himself with the meat of the king,
kutojinajisi na nyama ya mfalme,
and requested the attendant
na akaomba yule mkiongozi wa matoashi
if they can be fed with kunde,
kama wanaweza lishwa kwa maboga, kunde,
that is cowpeas, that is vegetable.
kunde, mboga ya majani.
But the attendant told them, it is impossible because it will backfire on me.
Na yule msimamizi akawaambia hilo haliwezekani, maana hiyo itakuwa mbaya kwangu,
The king will punish me for not feeding you well.
mfalme ataniadhibu kwa kutowalisha vizuri.
But Daniel insisted and said,
Ila Danieli akasisitiza akasema, tujaribu tu kwa juma moja,
try us for a week. If you notice any difference, then bring your meat and we will eat it.
ukiona tofauti yoyote basi leta nyama yako hiyo na tutaila.
But if God sustains our strength by eating kunde,
Lakini Mungu akidumisha nguvu zetu kwa kukula kunde,
we will continue eating kunde.
tutaendelea kukula kunde.
Let me tell you, brother, you better survive with murere.
Hebu nikwambie ndugu,
You better survive with kunde, defending your testimony.
heri uishi kwa kunde au mrere wakati unatetea imani yako.
I am telling you, brother who is employed, you better remain in that office, in that grade as years comes,
Nakwambia ndugu uliyeajiriwa, heri ubaki kwenye huo wadhifa mwaka baada ya mwingine
than getting a promotion through bribes.
kuliko kupata cheo kupitia rushwa na hongo.
Daniel purposed in his heart
Daniel alikusudia moyoni mwake asijitie najisi kwa nyama ya mfalme.
not to defile himself with the meat of the king. He defended his Testimony.
Alitetea ushuhuda wake.
Let me tell you, the time you defend your testimony,
Hebu nikwambie, wakati unatetea ushuhuda wako,
God will defend his testimony.
Mungu atatetea ushuhuda wake.
I'm saying the time you defend your testimony,
Nasema wakati unatetea ushuhuda wako,
God will defend his testimony.
Mungu atatetea ushuhuda wake.
Because Daniel defended his testimony.
Maana Daniel alitetea ushuhuda wake.
His friends were not at peace.
Marafiki wake hawakuwa na amani.
His colleagues were not at peace.
Wenzake walikosa amani.
The people they were serving with were not at peace.
Watu waliokuwa wanatumika nao walikosa amani.
Because when Daniel woke up, number one thing was God of Israel.
Maana Danieli alipoinuka, jambo la kwanza ilikuwa ni Mungu wa Israeli.
Morning glory.
Maombi ya asubuhi.
At noontime, Daniel was praying.
Wakati wa mchana Danieli alikuwa anaomba.
In the evening, Daniel was praying.
Jioni Danieli alikuwa anaomba.
Until his friends and colleagues
Hadi marafiki zake na wenzake wakashauri mfalme
advised the king to do away with the God of the Hebrews.
kuondoa Mungu wa Waibrania.
We don't want this God in the country.
Hatumuhitaji huyu Mungu katika nchi yetu.
We are being disturbed.
Tunasumbuliwa
Morning, lunch hour, evening.
asubuhi, mchana, jioni.
We cannot put up with this.
Hatuwezi endelea na mambo kama haya.
Please erect an image
Tafadhali inua juu ishara
as God for us and make a decree
awe Mungu kwetu, na utangaze
that anyone who fails to worship,
kwamba yeyote anayekosa kusujudia ama kuabudu, leta sheria
bring a law that anyone who fails to worship the God
kwamba yeyote anayekosa kuabudu huyu Mungu ambaye kwamba umemuinua juu,
which you have erected up, and the law was made
na sheria ikaundwa
because of the stand of Daniel.
kwa sababu ya msimamo wake Danieli.
I want to say that even this country,
Nasema hivi kwamba hata hili taifa
the law can be made
sheria zinaweza undwa
just to persecute the church in this country.
kuweza tu kuliudhi kanisa katika hii taifa.
How come when we are going out for the crusade,
Inakuwaje? Tunapoenda nje kwa mikutano ya hadharani, lazima ulipe serikali
you must pay government 2,000 shillings?
shilingi 2,000, lazima ulipe NEMA.
You must pay NEMA. They are saying you are going to make noise,
Wanasema unakwenda kufanya kelele,
so you must pay for that noise.
hivi lazima ulipie hiyo kelele unaenda kufanya.
So for the government in this country,
Hivi kwa serikali ya hili taifa,
our crusade is not helping the government.
mikutano yetu ya hadharani haisaidii taifa.
Even if a criminal gets saved,
Hata jambazi anapookoka,
the government does not see help from the church.
serikali haioni msaada kutoka kanisani.
Even if these thugs, people who are terrorizing people at night,
Hata hawa majambazi, wezi na wanyang'anyi
when they get saved at the crusade,
wanapookoka kwa mikutano ya hadharani,
the government does not see the input of the church in the society.
serikali haioni msaada na kuwekezwa kwa kanisa kanisani.
We are still being charged 2,000 shillings for making noise. How come this noise is saving criminals? How come this noise is saving thieves?
Tunatozwa shilingi 2,000 kwa kupiga kelele. Kwa nini kelele hii inaokoa wezi na wanyang'anyi? Kwa nini kelele hii inaokoa majambazi?
Some of us who are in church today,
Baadhi yetu tulio kanisani leo tulikuwa wezi, tulikuwa majambazi baadhi yetu, lakini Mungu ametufanya kuwa jinsi tulivyo.
we were thieves. We were criminals. Some of us, but God has made us to be what we are. We are talking to the government.
Tunazungumza na serikali,
They might release the church
heri waachilie kanisa
also to have contribution in this country,
pia liweze kuwa na mchango kwa taifa hili,
so that criminals who are terrorizing
ili wezi na majambazi ambao wanaleta shida,
this country may be saved.
ili taifa liokolewe.
When we are doing good things, the government cannot turn and say, Pastor, thank you.
Kitako wakati tunafanya mambo mazuri, serikali haiwezi geuka ikasema mchungaji asante.
Rocking marriages, we are helping these marriages to stand.
Tunatengeneza hizi ndoa kusimama, wanaharibu ndoa.
Men and women are not fighting in their homes.
Wanaume kwa wanawake hawapigani sasa kwa jumba zao.
That is our input.
Hiyo ni kuwekezwa kwa kanisa.
The government should recognize the peace we are promoting in the society.
Serikali lazima itambue amani ambayo tunaleta katika jamii.
How come when I take my speaker outside there,
Inakuwaje nikichukua vipaza sauti nikipeleka kule nje nilipe serikali
I pay the government 2,000.
shilingi 2,000?
And there's some, our brothers with their worship homes, houses, their own speakers in the tower.
Na kuna wandugu wengine na vyumba vyao vya kuabudu wana spika juu ya vyumba.
Very morning, every morning at 5,
Kila asubuhi saa 11 kunayo kelele, hawalipi chochote.
there is noise. They pay nothing. In the afternoon, they make noise.
Wakati wa mchana wanapiga kelele, hawalipi chochote.
They pay nothing. In the evening, they make noise.
Jioni wanapiga kelele, hawalipi chochote.
They pay nothing. We are asking you, government, what has the church done for you?
Tunauliza serikali, kanisa limefanya nini?
I'm saying we are not going to keep silent.
Nasema hatutanyamaza.
Shadrach, Meshach, and Abednego, because of their stand, they went through persecution.
Sababu ya msimamo wa Shadrach, Meshach na Abednego walipitia mauti.
The law was changed because of their stand.
Sheria ikabadilika kwa sababu ya msimamo wao.
The law was changed because of the prayers of Daniel.
Sheria ikabadilishwa kwa sababu ya maombi ya Danieli,
Just to keep Daniel from praying.
kumzuia Danieli asiombe.
But Daniel said, we are not going to stop.
Lakini Danieli alisema hatutakoma,
I am not going to stop.
sitakoma.
I'm saying as Bishop George, we are not going to stop.
Nasema kama Askofu George, hatutakoma.
The furnace was created because of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ile tanuru ikatengenezwa kwa sababu ya Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu ya msimamo wao,
Because of their stand. Because they stood to defend their faith.
kwa sababu walisimama kutetea imani yao.
The furnace was created.
Tanuru likatengenezwa
And the king said, kindle it 7 times.
na mfalme akasema iwashe zaidi mara 7.
It means it was not as usual.
Ina maana haikuwa kama kawaida,
It is a fire that leaks,
ni moto ambao unalamba,
not the one that burns.
sio moto unaochoma.
And Shadrach, Meshach, and Abednego
Naye Shadrach, Meshach na Abednego
went to Nebuchadnezzar and said,
wakamwendea Nebukadneza wakamwambia,
your kingdom endures forever, O king.
mfalme, ufalme wako hudumu milele, lakini huu ndo msimamo wetu,
But this is our stand. We cannot worship any other God.
hatuwezi msujudia Mungu mwingine,
We are not going to worship any other God.
hatutaabudu Mungu mwingine.
Your kingdom endure forever.
Ufalme wako hudumu milele,
But we are not going to worship any other God.
lakini Mungu mwingine hatumwabudu.
Our time has come.
Wakati umefika,
We are going to stand on our ground.
tutasimama msimamo wetu,
We are not going to be threatened.
hatutatishwa, hatutatingizwa, tutaikabiliana nayo.
We are not going to be shaken. We are going to face it. But let me tell you, our God is not going to abandon us.
Nawaambia, Mungu wetu hata kwenda kutuacha,
Because the God of Shadrach and Abednego
maana Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego kamwe hakuwaacha.
never abandoned him. Amen.
Amina.
When they were thrown in the fire, God was there in the fire.
Walipotupwa kwenye moto, Mungu akakuwa pale ndani ya moto,
Because they stood to give God the glory.
kwa sababu walisimama kumpatia Mungu utukufu.
And that's why God came into the fire to glorify himself, to defend his testimony in the fire.
Na ndiyo sababu Mungu alishuka kwenye moto akaweza kujitukuza, kutetea ushuhuda wake katika moto.
And the Bible says, even their garments did not smell smoke.
Na Biblia inasema hata mavazi yao hawakunusa, mavazi yao hayakunusa, mavazi yao.
Their garments, they were walking in fire.
Walikuwa wanatembea ndani ya moto, na mfalme alikuwa pale
And the king was there on a very strategic point,
mahali mahususi akitazama jinsi.
watching how. You know, the king told them, if you cannot worship my God,
Unajua mfalme aliwaambia, kama hamwezi abudu Mungu wangu,
do you think your God will save you from my hands?
je, mnadhani Mungu wenu atawaokoa toka kwa mikono yangu?
And they said, whether he will save us or not.
Wakasema, iwe kwamba atatuokoa ama hapana.
I like that.
Napenda hiyo.
Whether he's going to save us or not.
Iwe kwamba atatuokoa au la.
This is my stand.
Huu ndo msimamo wangu.
I'm looking for a lady who will say,
Ninatazamia binti atakayesema
whether I get married or not,
niolewe ama nisiolewe,
I'm not going to defile my faith.
sitaweza kutia najisi imani yangu,
I'm not going to defile my testimony.
sitanajisi ushuhuda wangu,
Whether I get a husband or not,
nipate mume au la.
God will honor your stand.
Mungu ataheshimu msimamo wako.
God will respect your testimony.
Mungu ataheshimu ushuhuda wako na moto wako.
And in your fire, God will be the fourth person in that fire.
Mungu atakuwa mtu wa nne katika ule moto,
And the king will look and see and will call his men and said, I'm seeing right, or what am I seeing?
na mfalme atatazama na aone, na ataita watu wake na waulize, ninaona vizuri ama ninaona kitu gani?
Did we throw
Je, tulitupa
3 people or 4 in the fire?
watu watatu ama wanne ndani ya moto?
And they said, we threw 3 in the fire.
Na wakasema ndani ya moto mfalme tulitupa watatu.
And the king is saying, but I can see the fourth person.
Na mfalme akasema, lakini naweza kumuona mtu wa nne,
And that fourth person is looking like the Son of God.
na huyu mtu wa nne anaonekana kama mwana wa Mungu.
The king is testifying, the fourth person is looking like the Son of God.
Mfalme sasa anashuhudia kwamba mtu wa nne anaonekana kama mwana wa Mungu.
God has given us his testimony.
Mungu ametupatia ushuhuda wake, na ushuhuda wake uko ndani ya mwanawe.
And his testimony is in his Son. Hallelujah!
Haleluya!
And that is why when the king saw the Son of God walking, he commanded and said, let them come out of the fire.
Na ndio sababu mfalme alipoona mwana wa Mungu akitembea, akaamuru na akasema, na watoke nje ya moto.
And they came out of the fire.
Na wakaondoka nje ya moto.
And the king called his people and said, from today,
Mfalme akaita watu wake, akasema, tangia leo
in my kingdom, there's only one God who is going to be worshipped.
katika ufalme wangu ni Mungu mmoja tu atakayeabudiwa, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaki na Mungu wa Abednego.
The God of Shadrach, the God of Meshach, and the God of Abednego. Because I've seen that God.
Kwa sababu nimeona huyo Mungu.
Let me tell you, when you defend your testimony, even your clan people will say, in this clan, there is no God that is going to be worshipped.
Hebu nikwambie, ukitetea ushuhuda wako, hata watu wa ukoo wako watasema, katika ukoo huu wetu hakuna Mungu atakayeabudiwa ila Mungu wa George Odhiambo.
But the God of George Odhiambo, that is the God who is going to be worshipped.
Huyo ndiye Mungu atakayeabudiwa.
But let me tell you, you must go through persecution.
Lakini hebu nikwambie, lazima upitie kuudhiwa, lazima uchukiwe,
You must be hated. The plots must be made against you.
mipango lazima ziundwe dhidi yako,
They must scheme to destroy you.
lazima waunde kukuangamiza.
But I want to tell you, God will not let you down.
Hiyo nataka nikwambie, Mungu hatakuacha.
I said God will not let you down.
Nasema Mungu hatakuaibisha.
God will not forsake you.
Mungu hatakuacha kamwe.
God will not abandon you.
Mungu hatakupungukia.
Even if you are dying, you are sick, and they're saying, let us try witch doctor.
Hata wakati unakufa, uwe ni mgonjwa na wanasema na tujaribu waganga, wewe utawaambia ninaheshimu msimamo wenu, lakini kulingana na mimi heri nife
And you'll tell them, I respect your stand. But as far as I am concerned, I rather die than being taken to a witch doctor.
kuliko kupelekwa kwa mganga.
Leave me to die here.
Mniache nife hapa, msinipeleke kokote.
Don't take me anywhere. Sister, as long as you can utter a word,
Dada, mradi unaweza tamka neno
before you get into a coma,
kabla uingie kwa koma,
say something.
sema kitu,
Talk something
tamka kitu
before your God.
kabla mbele ya Mungu wako.
I thank God for what he's doing.
Nashukuru Mungu kwa yale anatenda.
This one, see, Brother Mango, stand up.
Ndugu Mango, simama.
Now, there was a time this brother was in a coma.
Na wakati huyu ndugu alikuwa kwenye koma, baadhi yenu mnajua, hangeweza kusema, hangeweza tamka neno lolote, hangeweza geuka.
I know some of you know that. He could not speak. He could not utter any word. He could not turn. He was half dead.
Alikuwa mfu nusu,
And the wife was waiting for his death.
na mkewe alikuwa anasubiri kifo chake.
He left the wards and came to my office here.
Akatoka kwenye chumba cha kulazwa, akaja kwa ofisi yangu hapa.
Amen. The wife, stand up.
Amina. Mke wake simama.
She came to my office and told me, Bishop, I don't know what to do because the people from brother's side
Akaja kwa ofisi yangu, kanambia, askofu, sijui la kufanya, kwa sababu watu toka kwa ukoo wa ndugu wamesimama kinyume na mimi,
has turned against me. They want to go and take everything from the house
wanataka kwenda kuchukua kila kitu kwa nyumba kule nyumbani.
back home.
And she said, I don't know now what to do.
Akasema sasa sijui nifanye nini.
Brother cannot talk.
Ndugu hawezi zungumza, hawezi sema lolote.
Brother cannot utter anything. And Bishop, I know brother is dying.
Askofu, najua ukweli ndugu anakufa.
Where it has reached, he is now dying.
Mahali imefika sasa anakufa.
And that's why I'm talking about the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ndio sababu nazungumza kuhusu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
And I told her, don't say brother is dying before he's dead.
Nikamwambia usiseme ndugu anakufa kabla afe.
And the God you have served in this church,
Na Mungu ambaye ametumikia kwa hili kanisa,
even if brother dies or not,
hata kama ndugu atakufa au la,
that God will stand by you.
huyo Mungu atasimama na wewe.
Even if they take everything from you,
Hata wakikunyang'anya kila kitu,
that God will fight for you.
huyo Mungu atakupigania.
And I went to the wards when brother was in a coma.
Nikaenda kwa vyumba vya kulazwa wakati kaka alikuwa kwa koma.
You see, when I'm speaking like this, some people think that I don't believe in miracles.
Unajua ninapozungumza hivi watu wengine wanadhani kwamba siamini kwa miujiza.
They think that we pray and nothing happens.
Wanadhani kwamba tunaomba na hakuna jambo linatendeka.
I went to the ward where brother, it is true, brother was in a coma.
Nilipoenda kwenye chumba cha kulazwa, ni kweli ndugu alikuwa kwenye koma,
He was a half dead. Sit down, brother.
alikuwa nusu mfu.
And I asked God
Nikamwomba Mungu
to bring back his life
kurejesha uzima wake
before our sister get into trouble.
kabla dada yetu aingie kwa shida.
And God knew what people were planning. God knew what people were scheming. Let me tell you, God of Shadrach, Meshach, and Abednego will never forsake you. He will never abandon you.
Na Mungu alijua mipango na mikakati ya watu. Naomba nikwambie, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego kamwe hatakupungukia.
I prayed a very simple prayer
Nikaomba ombi jepesi tu.
and said, God, do it.
Na nikasema Mungu tenda.
And I left.
Na nikaondoka.
Tomorrow in the morning,
Kesho asubuhi,
good news.
habari njema,
Brother can now see.
ndugu sasa anaweza kuona.
He can now identify.
Sasa anaweza tambua.
Even though he could not talk, but he could now identify people.
Ingawaje hangeweza zungumza, lakini sasa angeweza tambua watu.
If you tell him, close your eyes, he closes his eyes.
Ukisema funga macho, anafunga macho, mnaomba pamoja.
You pray together. Day two, brother began to eat, to drink something.
Siku ya pili ndugu akaanza kula, kukunywa kitu.
Day three, he was now talking.
Siku ya tatu sasa alikuwa anasema.
And that week,
Na hilo juma
he was discharged.
akaondolewa hospitalini.
They didn't have a home.
Hawakuwa na boma.
And when he woke up from that bed,
Lakini alipoinuka toka kwa kile kitanda, jambo la kwanza
number one was to settle his family.
ilikuwa ni kupatia jamii yake makao.
He bought a plot.
Akanunua shamba, akajenga nyumba,
He built a house. He settled the woman who was crying, what will I do?
akamtuliza yule mwanamke aliyekuwa analia pale, nitafanya nini?
Let me tell you, when you reach your end, God becomes your beginning.
Hebu nikwambie, ukifika mwisho wako, Mungu anafanyika mwanzo wako.
Huh? I'm saying when this life hits at the wall,
Nasema kwamba haya maisha yanapogonga ukuta
and you see yourself as done,
na ujione umekwisha,
God is not yet through with you.
Mungu hajamaliza na wewe.
That's the beginning of God in your life.
Huo ndio mwanzo wa Mungu katika maisha yako.
Defend your testimony.
Tetea ushuhuda wako.
Here comes Daniel.
Hapa panakuja Danieli.
The decree was made that nobody could worship any other god.
Amri imetolewa kwamba hakuna mtu kuabudu Mungu mwingine.
And Daniel said, I will not stop.
Na Danieli akasema mimi sitakoma.
Morning glory will never stop.
Maombi ya asubuhi hayatakoma.
Lunch hour will never stop.
Maombi ya saa 7 haitakoma.
Evening service will stop.
Ibada ya jioni haishi.
Do you know why some people began very well in the morning glory? Lunch hour, they were attending very well, but today they have stopped. It is because the enemy has created a decree.
Je, unajua kwa nini watu wengine walianza vizuri, vizuri maombi ya asubuhi saa 7 na jioni, na sasa hivi sasa hawapatikani? Ni kwa sababu adui ametangaza.
God has brought business in the place of God. And you began to worship business. You don't worship God the way you used to worship Him before.
Adui akaleta biashara mahali ama badala ya Mungu, ukaanza kuabudu biashara badala ya kuabudu Mungu jinsi ulipokuwa na mwabudu.
You are waking up in the morning and attending morning glories.
Ulikuwa unainuka asubuhi mapema na kuhudhuria maombi ya asubuhi.
No, we must start to defend our faith.
Lazima tusimame kutetea imani yetu.
We are not going to sign any agreement with the devil. We must stand to defend our testimony.
Hatutaingia katika mkataba wowote na shetani, lazima tusimame kutetea imani yetu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya kwa sauti.
Is somebody saying amen?
Mtu sema amina.
God will not abandon you.
Mungu kamwe hatakuacha.
God will fight your battles.
Mungu atapigana vita zako.
God will stand by you.
Mungu atasimama pamoja na wewe.
They threw him in the den of a lion.
Walimtupa katika shimo tundu la simba, lakini Mungu alitangulia kule.
But God went there first. What people are scheming and planning for your doom,
Yale watu wanapanga na kuunda kwa ajili ya kuharibika kwako, Mungu atatangulia kule kwanza.
God will arrive there first. God will be there first.
Mungu atakutangulia kule.
God arrived in the den
Mungu akaasili kwenye tundu la simba,
and held the mouth of the lion
akashika vinywa vya simba,
and said, today there's no more eating.
akasema leo hakuna kula,
You cannot eat my testimony.
hamwezi mkala ushuhuda wangu.
My testimony is coming in here.
Ushuhuda wangu unashuka hapa ndani, hamwezi kula ushuhuda wangu.
You can't eat my testimony. And he shut the mouth of the lion.
Akafunga vinywa vya simba
And the testimony began to pet the lion
na ushuhuda ukaanza kupapasa simba.
and said, how are you, Mr.
Kasemaje?
Lion?
Bwana simba unaendeleaje?
And you see, they starved that lion for 7 days.
Unaona simba akakosa kukula kwa siku 7.
They make him to become hungry for 7 days.
Wakamsababisha kuona njaa siku 7.
That when Daniel is thrown
Kwamba Danieli akitupa pale ndani
in a twinkling of an eye, Daniel will not be seen.
katika kufumba na kufumbua, Danieli hataonekana.
I want to assure you somebody, what people have schemed against you, the plans that has been planned against you,
Napenda nikuhakikishie mtu, yale watu wanaunda na mikakati yako dhidi yako, mipango zilizoundwa dhidi yako,
when you defend your testimony,
ukitetea ushuhuda wako,
God will defend his testimony.
Mungu naye atatetea ushuhuda wake.
God will not abandon you.
Mungu kamwe hatakuacha.
God will not forsake you.
Mungu kamwe hatakupungukia.
Somebody put your hands together for the glory of God.
Mtu weka mikono yako pamoja kwa utupenda hii.
Tukufu wa Mungu. I say I love it.
Nasema napenda hii
Because God must fight our battles.
kwa sababu Mungu lazima apigane vita zetu.
God must come in
Mungu lazima aingilie kati na apigane vita zetu.
and fight our battles. Amen.
Amina.
Salvation is not religion.
Wokovu sio dini.
Salvation is spiritual warfare.
Wokovu ni vita vya rohoni,
And we are fighting the battle that has been won.
na tunapigana vita ambavyo tayari zilishashindwa.
Victory has been given to me.
Ushindi tulishapewa.
Victory has been given to you.
Ushindi ulishapewa.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
I want to pray with you right now.
Nataka niombe pamoja nawe sasa hivi.
Now there are people here who are saying, Bishop, it is true, I betrayed my faith.
Sasa kuna watu hapa wanaosema, askofu, ni kweli nimeweza kuuza imani yangu,
I've not defended my testimony.
sijatetea ushuhuda wangu, lakini tokea leo
But from today, I will say no to the devil.
utasema la kwa shetani, utasema la kwa majaribu yote.
I will say no to any temptation. I want to, from today, to begin defending my testimony.
Ninataka tangia leo nianze kutetea ushuhuda wangu.
Even those watching on the screen right now,
Hata wale wanaotazama kwenye runinga sasa hivi, tunataka tuombe pamoja na wewe.
we want to pray with you. And please,
Na tafadhali
you can see the phone numbers on the screen.
unaweza ziona zile nambari za simu pale kwenye runinga.
You can call those numbers for special prayers.
Unaweza piga simu kwa hizo namba kwa maombi maalum.
There are people online waiting for your calls.
Kuna watu walio tayari wanasubiri simu zenu.
The numbers are on the screen right now.
Nambari za simu ziko pale kwenye runinga hapo chini.
You may be going through persecution.
Huenda unapitia mateso,
Maybe people are planning things against you.
labda watu wanapanga mambo dhidi yako,
Maybe because of your faith, some people hate you.
labda kwa sababu ya imani yako watu fulani wanakuchukia.
We want to pray together with you that God of the testimony may defend his testimony.
Tunataka tuombe pamoja na wewe ili kwamba Mungu wa ushuhuda aweze tetea ushuhuda wake.
And if you are here in the congregation, you need this prayer that this year you want to stand to defend your testimony.
Na kama uko hapa kwenye umati unahitaji haya maombi kwamba mwaka huu unataka kusimama kutetea ushuhuda wako,
Just stand on your feet. I will pray with you.
simama tu kwa miguu yako popote ulipo, nitaomba pamoja na wewe.
You want to stand to defend your testimony.
Unataka kusimama kutetea ushuhuda wako,
People will throw you into fire.
watu watakutupa kwenye moto,
There will be false accusations against you.
kutakuwa na mashtaka yasiyo ya kweli dhidi yako,
People will accuse you falsely the way they did
watu watakushtaki Pasipo na ukweli jinsi walivyotenda.
People try to change your name.
Watu watajaribu kubadili jina lako,
But when you stand to defend your testimony,
lakini utakaposimama kutetea ushuhuda wako,
God will not forsake you.
Mungu kamwe hatakuacha. Juu naomba sasa hivi,
I'm praying right now. Heavenly Father, in Jesus' name, I want to thank you for these people lifting up their hands in this service.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa hawa watu walioinua mikono zao juu katika ibada hii, na hata wale walio nyumbani
And even those who are at home adopting this faith and want to defend their testimonies.
wakishika kuchukua hii imani na wanataka kutetea ushuhuda wao.
I pray, Lord, that you may not abandon them.
Naomba Bwana kwamba kamwe Bwana usiwapungukie.
Fight their battles the way you stood by Shadrach, Meshach, and Abednego.
Pigana vita zao jinsi ulivyosimama pamoja na Shadrach, Meshaki na Abednego.
Stand by them in their persecution,
Simama pamoja nao katika maudhi yao,
in the pain and anguish they are going through right now.
katika uchungu na hali mbovu wanazopitia,
Even pain in their mortal body, sicknesses in their mortal body. How I pray, oh God, that you stretch your strong hand upon them and heal them in the name of Jesus.
uchungu katika miili yao, magonjwa na maradhi katika miili yao. Jinsi gani naomba Mungu kwamba unyoshe mkono wako hodari na uweze kuwaponya
Those who are going through hard times in their marriages,
wale wanaopitia wakati mgumu katika ndoa zao.
Father, heal their marriages.
Baba, ponya ndoa zao.
Those who are going through hard times in their families,
Wale wanaopitia wakati mgumu katika jamii zao, mahali pao pa kazi, katika biashara zao, Baba, naomba simama pamoja nao
at their working places, in their business, Father, stand with them the way you stood with Daniel in the den of a lion.
jinsi ulisimama na Danieli katika tundu la simba.
Give them victory that even their enemies will say, the God of Shadrach and Meshach and Abednego is the God to be worshipped.
Wapatie ushindi, hata kwamba adui zao watasema kwamba Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Father, do it because you're God.
Baba, tenda, maana wewe ni Mungu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu sema amina.
Say amen. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Na zipitayo na nuru la moto ndio itapata.